This is MBC Podcast. We deliver the word of God to all nations.
Kwa hiyo swali letu ni kwamba je, mitandao ya kijamii inachangia mabadiliko ya tabia kwa vijana? Jibu hili liko wazi kabisa, ni kwamba ni kweli mitandao ya kijamii inachangia mabadiliko ya tabia kwa vijana, na inaweza kuchangia mabadiliko ya tabia kwa vijana kwa maana ya kwamba vijana wakawa na mabadiliko chanya kutegemea na habari zinazowafikia kupitia mitandao ya kijamii au wanazozipokea kupitia mitandao ya kijamii, au mabadiliko hasi kutegemea namna ambavyo wanapokea. Lakini Danieli yeye alipewa neno kubwa sana la kuwaambia watu kwamba kutokana na maarifa kuongezeka, basi watu watakuwa wakienda mbio huku na huku, watakuwa wakikimbia huku na huku. Yote hii ni kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi vinawafanya watafute mambo mengi sana. Maarifa haya yamefanya watu watafute vitu vingi na kuvijua pia vitu vingi. Wengine wamevijua vitu vingi kabla ya wakati na wengine wamevijua vitu vingi baada ya muda kupita. Kwa hiyo mitandao hii ya kijamii imepelekea watu kupata vitu vingi na kuvijua vitu vingi. Sasa kwa sababu kumekuwa na mabadiliko ya aina ya maisha, mifumo ya maisha, namna za kuwasiliana kutokana na aina za watu na makabila tofauti tofauti ulimwenguni na mifumo tofauti tofauti ulimwenguni, basi watu wamekuwa wakibadilika kitabia kwa kubadilika kwa kwenda chanya au kwa hasi. Wengine wamebadilika tabia kwa kuharibika na wengine wamebadilika tabia kwa kuwa bora zaidi. Ni kwa sababu yale maarifa ambayo yanatufanya tupate kila kitu, tuone watu ambavyo wanaishi, watu ambavyo wanashiriki mambo ya maisha, watu wa namna wanavyoweza kufanya mambo mbalimbali, iwe ni mfumo wa uvaaji, iwe ni mfumo wa kujibu na kuzungumza, iwe ni namna fulani hivi yoyote ile, basi watu wanabadilika kutokana na jinsi ambavyo taarifa mbalimbali zinawaendea.